Kwa jina naitwa Manka Mushi, ni mwanasalamu mkongwe, nadhani Tanzania inanifahamu vizuri. Ngine negative. Mwali wa Jando kwa kweli ni movie ambayo nadhani najua kutingisha Tanzania. Tangia nimeangalia movie sijawahi kuona kitu kama hiki ambacho kimefanyika Mdaula. Ni movie ambayo nimeipenda, lakini kuna wakati imenitia simanzi pale nilikofanya tukio la kumuua mjukuu wangu, alafu nikamsingizia babake mzazi ndiye kamuua. Kuna simanzi fulani iliniingia, nikaomba Mungu, nikabidi nimkumbuka hata Mungu, nikamwambia Mungu naomba ninusuru na tabia hiyo. Sini ambayo kwangu ilikuwa ni ngumu ni ile ambayo nilienda kuact kama namnyonga yule mjukuu wangu. Kile kitendo mimi kwa kweli nilikuwa nafanya, lakini kuna roho ilikuwa inaniingia, usifanye hivyo. Yaani nilikuwa nahisi kama nimekuwa mchawi kweli. Changamoto nilizokutana nazo ni pale msanii anapoelekezwa kitu anataka kujifanya yeye anajua zaidi kuliko yule ambaye anamuelekeza. Kitendo hicho kwa kweli sikukipenda, na wasihi wakiwa ni wasanii bado wachanga wamsikilize kiongozi wao, watafanikiwa na watasonga mbele. Kwa kweli nimeipenda na wako makini na kazi na wana uvumilivu na kazi, kwa sababu wasanii kwa kweli ni wasumbufu, wana vitendo vingi ambavyo kweli watakusababisha yule ambao unamchukua unaweza ukapata hasira, lakini wameonyesha ni jinsi gani wamekuwa kikazi. Kwa hilo nawapongeza. Kwa mtunzi wa story nadhani alikaa akatulia. Alikaa akatulia, akatuliza mawazo, kwa sababu hii story kwa kweli mimi mwenyewe ukiniambia nifanye au niiandike sitoweza, kwa sababu ni daftari zima. Alafu ni kazi ambayo imesoma na imeenda kidato. Kwa kweli kwa mimi Manka Mushi ni mbishi, lakini nampa pongezi. Director wa kazi hii kwa kweli naye vile vile nampa pongezi sana, kwa sababu amepata wakati mgumu wa kufanya hii kazi. Kazi ilikuwa ni nzito, ilikuwa na sehemu nyingi ambazo ni nzito. Kazi hii sio rahisi jamani. Kwa sababu nawaomba mnapopokea hii kazi pokeeni kwa mikono miwili na muone kitu alichokifanya director. Director akapata wakati mgumu kufanya hii movie. Director yetu kwa jina anaitwa Kebi Kazingini. Ni director ambaye kwa kweli popote mimi namkubali. Hata nikiwa na kazi eneo lingine, awe Kilimanjaro, Arusha, wapi, nikiambia nitafute director namtafuta Kebi. Namkubali. Salute kwako Kebi. Mkurugenzi wangu Samwel Chilijila kwa kweli nampa pongezi sana, kwa sababu wasanii tuna shida, tuna matatizo mengi tumemfanyia, lakini Masiwa Mungu kwa sababu ni binadamu alijaribu kuwa na si karibu kwenye shida na raha, kwa yale majanga alikuwa anamfanyia ya kuyaangalia, bali aliangalia kazi na kwenda vipi na kutuelimisha. Mwenyezi Mungu ambariki. Sema kweli, mpenzi wa Mungu, nilikuwa sijaingia, lakini kuanzia sasa hivi kutokana na vitu nilivyoviona vitamu nitaingia kuanzia nadhani tarehe ya kesho, nadhani kesho ni tarehe 2, naahidi kuanzia kesho nitaifuatilia kwa umakini. Usisahau kuangalia mambo mazuri kupitia Bezili TV Mdaula.